Nayo hali ya ukame imeathiri sekta ya elimu katika kaunti ya Kajiado. Baadhi ya shule ikiwemo ya wavulana ya Ildamat zimeanza ukulima shuleni ili kukidhi mahitaji ya chakula. Nancy Kering alizuru shule hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni shule ya wavulana ya Ildamat, Kajiado ya Kati, ambapo mpango wa kilimo shuleni unaendelea. Shule hii imepanda mimea tofauti tofauti katika shamba la ekari zaidi ya 5. Mavuno mengi ya kutosha kulisha wanafunzi na mavuno ya ziada yakiuzwa kwa mapato yanayokusudiwa kugharamia elimu ya wanafunzi wenye uhitaji.
Mwalimu mkuu wa Ildamat Boys High School, kilimo ambacho kililezwa kuletwa hapa na mheshimiwa wetu MP Memusi Hope Foundation pamoja na Quickmart kitaweza kutusaidia kwa sasa hivi kimeweza kutusaidia watoto ambao hawana karo, wazazi wao wameweza kufanya kazi mahali hapa. Sehemu ya pesa hizo wameweza kusaidia manyumbani na sehemu hiyo nyingine wamelipa karo.
And I'm here to say that it's extremely successful. So I'm happy to see that the boys have been enjoying vegetables from this farm, maize that we're about to harvest, and beans, among other many things that we will continue planting here in Ildamat Boys.
Angalau ekari 10 zilitayarishwa kwa ajili ya upanzi wa mimea mbalimbali chini ya umwagiliaji maji kwa njia ya matone na usimamizi wa wataalamu wa kilimo. Kwa sasa mazao ya shambani yamekomaa. Shule yenye idadi ya wavulana 400 inategemea mboga na maharagwe yanayovunwa shambani.
Wakati tulianza hii shule hatukuweza kupata mboga ya kupanda, tulikuwa tunanunua, lakini sasa hivi tumepata mboga ya kupanda huko shuleni, naweza kuvuna na kukula huko shuleni. Imetusaidia kwa muda mfupi, tuliweza kupata maharagwe. Tulipata maharagwe, sasa hatununui maharagwe huku town. Tuli harvest hapa kwa shamba yetu na tumepata ya kutosha.
Mwalimu mkuu wa shule hii Pius Kiminta anasema mradi huu una matokeo chanya si tu kwa shule bali hata kwa mtaa mzima.
Pia kwa upande mwingine, chakula shuleni, ile pesa ambayo tunatumia kununua chakula sasa itapungua kwa sababu chakula ambacho tunapata hapa kimesaidia. Mahindi yamekomaa, mboga tunaendelea kula na najua tunapozidi kuendelea itakwenda kuleta faida kubwa sana.
Wazazi ambao walikuwa wakifanya kazi hapa shuleni walikuwa wanalipwa na mapato ambayo walikuwa wanapata, nusu ya hiyo mapato ilikuwa inaenda kwao nyumbani na nusu ya mapato hayo yanalipa karo ya shule.
Mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi anasema mradi huo utahakikisha utoshelevu wa chakula shuleni na kuongeza kiwango cha elimu.
Wanafunzi waliweza kusomeshwa mbinu za ukulima kupitia project hii. Kwa hivyo mimi nina furaha sana kwa sababu hili ni jambo chanzo cha project hii ilikuwa ni kusaidia wazazi katika eneo hii. Tunajua kwamba mwaka uliopita tuliathirika sana pakubwa na ukame.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Ildamat, Kajiado ya Kati.